Andaa tena moyo wako tunapoenda kumwadhimisha Yesu. Jiachie mbele za Bwana ukimwabudu yeye, utafakari ukuu wake, tafakari matendo makuu ambayo ameyatenda. Hata wewe kuwepo hapa ni kwa sababu tunamwabudu peke yake. Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Twakuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme. Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Ni maneno machache tumwambie Yesu na kuabudu.
Na kuabudu wewe ni Mungu, hakuna kama wewe, wewe ni mfalme.
Umeketi,
Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme.
Si mapenzi yako bali ni mapenzi ya Mungu. Hebu mtukuze Mungu, hebu mwadhimishe Bwana. Ndio, ndio. Umeketi, umeketi, umeketi. Wewe, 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 ni kila kitu kwangu wewe, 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 ni kila kitu kwa wewe, wewe Yesu, sina mwingine kama wewe, wewe Yesu, wewe, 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 ni wewe Yesu wangu. Kila kitu kwangu wewe, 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 ni kila kitu kwangu wewe, wewe, wewe Yesu, kila kitu kwangu.
Bwana Yesu, tunakushukuru sana. Asante kwa ajili ya siku hii ya 8, sikukuu yetu kubwa ya kuadhimisha mavuno kwa mwaka huu wa 2025. Umetupa uhai toka tarehe 1 ya Januari hata leo ni mwisho wa mwezi huu wa 11. Tunakushukuru sana Mfalme wa Falme, umetupa nguvu, umetupa maarifa, umetupa hekima e Bwana, umetutunza, umetulinda, umetupa afya njema. Tunakushukuru na kulihimidi jina lako. Tunakuamini kwa mwezi mmoja uliobaki ya kwamba utatulinda, utatutunza na utatuvisha kuingia mwaka ujao 2026. Mungu, heshima, sifa na utukufu ni vya kwako. Nguvu zako ambazo ziko katikati yetu ziendelee kutuhudumia, zituguse ndani ya mioyo yetu. Neno lako e Bwana liwe kama vile mvua ishukiavyo ardhi ambavyo haiachi kama ilivyo, bali kuifanya kumeeza mazao na miche yake. Ndivyo liwe katika mioyo yetu e Bwana, lidondoke kwenye udongo mzuri Mungu, katika jina la Yesu, sawa sawa na imani ambazo umetujalia, likatuzalie matunda yatakayodumu na tuyaone katika ulimwengu wa mwili, katika jina la Yesu Kristo. Wewe umesema e Bwana, watu wawili au watatu watakapopatana katika neno lako, hilo utalifanya. Sisi hapa tuko zaidi ya wawili, tuko zaidi ya watatu. Mapatano yetu e Bwana ni kwamba neno lako lisituache kama tulivyo, libadili ndani roho zetu na matunda tuyaone nje katika ulimwengu wa mwili. Wengine wanaotutazama wakituangalia watafute kukujua wewe Mungu wetu ulio wa kweli, Mungu mwenye nguvu. Asante kwa sababu ndivyo umevyochagua kutuhudumia na kutupenda, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wote tuseme amen. Mungu awabariki sana, unaweza kukaa. Namshukuru Mungu tena leo kusimama mbele yako. Kama nilivyosema siku ile ya kwanza, kila jambo linafanyika kwa ratiba na majira ya Bwana.
Na tuna wasiwasi ya kwamba hizi ni nyakati sahihi ambazo Mungu alitaka tuwe pamoja leo hapa Mtakatifu Kolumba Pugu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hiyo tumekuwa na wewe kuanzia Ijumaa na jana na leo tunavyoendelea na mafundisho haya ya neno la Bwana. Naendelea na somo ambalo nilikupa juzi, ambalo tunajifunza funguo za kukusaidia kufungua mbingu, funguo za kukusaidia kufungua mbingu ili uweze kuzifikia hazina za mbinguni, upate kuishi maisha ya utoshelevu kiuchumi hapa duniani. Kwa hiyo tunaongea funguo tatu. Jana nilianza kwa kufundisha funguo mbili, na kama unavyojua ni kama tunaweka muhtasari, hatuwezi kuongea tukazimaliza ndani ya siku tatu, hata ingekuwa wiki nzima tusingemaliza. Lakini ni maombi yangu ya kwamba Roho Mtakatifu awashe moto ndani yako akataka kujifunza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jana nilikuwa nakusemesha funguo wa kwanza ambao tulisema ni utakatifu. Nataka mbingu zako ziwe wazi, unahitaji kuwa mtakatifu. Na nilikufundisha juzi ya kwamba kila mtu ana mahusiano binafsi na mbingu, na ili ufanikiwe duniani unahitaji kutengeneza hayo mahusiano binafsi na mbingu. Lazima mbingu zako, sharti mbingu zako ziwe wazi ili uweze kuishi maisha yenye mpenyo, maisha yenye mafanikio, maisha yenye kibali. Unahitaji mbingu ziwe wazi. Mbingu zako zikifungwa na nchi, of course Biblia inatuambia zikifungwa, maana yake mafanikio yako yamefungwa. Kwa hiyo ni muhimu sana ukajua ya kwamba unahitaji mbingu zako ziwe wazi. Kumbukumbu sura 28 mstari wa 12 anasema Mungu atakufunulia hazina yake nzuri, nayo ni mbingu. Atakufunulia hazina yake nzuri, nayo ni mbingu. Kwa hiyo mbingu imebeba hazina yako. Mbingu imebeba hazina. Ayubu 38:33 usisahau, anasema je, wazijua amri zilizoamriwa mbingu? Yaani mbingu ina amri, ina amri ambazo zimeamriwa. Neno la Kiingereza ni ordinances. Ina kanuni, ina sheria ambayo zimeamriwa. Ni kama vile ina katiba ambayo imeamriwa. Unazijua amri zilizoamriwa mbingu. Kipengele B cha ule mstari Ayubu 38:33 kinasema je, waweza kuyathibitisha mamlaka yake duniani, katika nchi? Kwa hiyo mbingu zina amri zimepewa, wewe unahitaji kuzijua. Ukizijua hizo amri uweze kuzitumia, kudhihirisha hayo mamlaka yake duniani. Kwa hiyo hapa duniani tunachohitaji ni manifestation, ni utekelezaji wa amri ambazo mbingu zimeamriwa kwa ajili yako ili uweze kufanikiwa kiroho, kiuchumi. Haleluya. Na nilikwambia mbingu zikifunguka zinahuisha hazina zilizoko kwenye ardhi, zinahuisha hazina zilizoko chini vilindini. Somo moja ambalo tumefundisha nafikiri mwaka huu mwanzo wa mwaka na kipindi fulani mwaka jana ni kutoka Ufunuo sura ya 11 mstari wa 15 ambayo inasema parapanda yule malaika wa saba alipopiga baragumu akatangaza akasema, falme zote za dunia zimekwisha kuwa za Kristo, za Bwana wetu na Kristo wake, naye anamiliki katika nchi. Na Bwana maana yake ni Mungu katika mwili, yani Yesu Kristo. Kanisa ndiyo Kristo. Biblia inaposema falme zote zimekwisha kuwa za Bwana wetu, haina maana ya kutumia neno Bwana na Kristo kwa wakati mmoja. Maana yake amebeba maana tofauti. Na ukisoma Biblia kitabu cha Waefeso na vitabu vingine vinatufundisha ya kwamba Kristo ndiyo kichwa cha kanisa. Maana yake kama Kristo hayupo, kanisa halipo. Na kanisa ni mimi na wewe. Kwa hiyo Ufunuo 11:15 inavyotangaza falme zote za dunia zimekwisha kuwa za Mungu wetu, Bwana wetu, maana yake Yesu Kristo, na Kristo wake maana yake kanisa, mimi na wewe, nasi tunatawala, tunamiliki katika nchi. Kwa hiyo tunahitaji kuchota kwenye hizo baraka za Kristo ambazo zinatupa uwezo wa kutawala falme zote. Na Biblia inaposema falme zote sio jambo dogo. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema kuna vitu ambavyo viko mbinguni ambavyo kila kinywa, kila ulimi wake utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Kila magoti yake yatapiga yakikiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Ya vitu vyote vilivyoko duniani, vyote vitakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na magoti yatapigwa yakikiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Alafu anasema na vitu vyote vilivyoko chini ya nchi. Kwa hiyo kuna uumbaji na umiliki angani, kuna uumbaji na umiliki kwenye nchi, kuna uumbaji na umiliki chini ya nchi.
Soma Biblia yangu, nimegundua ukiziangalia hizi falme haraka haraka kwenye makundi utagundua ziko karibu falme 9. Ziko falme 9. Kwa hiyo Ufunuo anavyotangaza falme zote za dunia, usifikiri ni moja, ziko kama falme 9. Katika hizi falme 9 Mungu amempa mwanadamu falme 8 kuwa in charge, kumiliki. Amebakiza moja tu ambaye ni kiti chake cha enzi. Unasema 9 umezipataje mtumishi? Ukisoma maandiko iko wazi anaposema vitu vyote vya mbinguni, mbingu ziko tatu kimaandiko. Wengine wanafundisha mbingu 7, lakini ukisoma Biblia utagundua ziko mbingu tatu. Mbingu ya tatu ya juu kabisa, Paulo anasema nilikwenda huko, kama nilikuwa katika mwili sijui, kwamba nilikuwa katika roho sijui, lakini ninachojua nilienda katika hiyo mbingu ya tatu, ndiko kiti cha enzi cha Mungu kiliko. Hiyo mwanadamu hatawali, hiyo amejibakishia mwenyewe kuwa falme wake na enzi inakokaa. Lakini kuna mbingu ya pili na mbingu ya kwanza ambazo kitaratibu tunaziita anga. Hizo ni anga. Hapo hata ndege zinaruka zinapita, ni anga kwenye hiyo mbingu ya kwanza. Mbingu ya pili ni makao ya falme na mamlaka. Kwa hiyo hapo nguvu za giza pia zipo. Wakuu wa anga wa uwezo, mkuu wa uwezo wa anga wa Efeso anatuambia anakaa hapo, ni maeneo ambako anakaa. Kwa hiyo nguvu za giza ziko. Kwa hiyo unaona kuna falme tatu katika mbingu. Katika dunia kuna ufalme mmoja ambao mwanadamu amepewa. Na tukiongea dunia tunaongea na anga, kwa sababu pia mwanadamu amepewa kutawala. Tunaposema ya vitu vyote vilivyoko chini ya nchi, ukisoma Biblia utagundua chini ya hii ardhi kuna miji mitano, na kila miji ina watu au ina viumbe vinakaa. Wale mapepo walioasi moja ya tatu kule mbinguni wakatupwa duniani, walitupwa kuzimu. Na kuzimu ambayo sisi tunaiita kuzimu, utagundua imegawanyika katika miji mitano tofauti. Na kila mji una nguvu za giza na viumbe wanaishi ambao wana nguvu tofauti na kazi tofauti. Wengine wakifungwa kuzimu sehemu inaitwa gerezani, wengine wakifungwa kuzimu sehemu inaitwa shimoni, wengine wakifungwa kuzimu sehemu inaitwa ziwa la moto, na maeneo mbalimbali ambayo yako sehemu kuzimu. Kama miji mitano yote ina viumbe wenye nguvu mbalimbali na uwezo mbalimbali. Sasa unaweza ukaelewa Isaya 45 anavyosema mali zako zimefichwa katika giza na mahali pasiri. Unaweza kuelewa Ayubu 20:15 anaposema mali imemezwa na tumbo la ardhi. Kuna viumbe na uumbaji ambao unaishi. Kwa hiyo unaona kuna falme 8 mwanadamu anatakiwa kutawala. Ile ya 9 Mungu amejibakizia kuwa ya kwake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kukuambia nini? Nataka kukuambia msingi wa hizi falme zote kukutii ni mbingu kuwa upande wako. Mbingu isipokuwa upande wako, hauna uwezo wa kumiliki hata ufalme mmoja. Ushindi kamili uko pale ambako mbingu zimepigana upande wako. Haleluya. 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 Kwa hiyo funguo hizi tatu ziko kukusaidia mbingu ziwe wazi. Mbingu ziwe wazi. Mbingu zikiwa wazi, hakuna nguvu za giza zitapambana na wewe, zitashinda. Haimaanishi hazitapambana na wewe, zitapambana na wewe, lakini utatoka ukiwa ni mshindi siku zote katika jina la Yesu. Haleluya. Kwa hiyo utakatifu ni mmoja wa ufunguo ambao nilikutajia jana na nikakwambia ngazi tatu. Unahitaji kuwa mtakatifu kwa sababu ni neema ipo, uwe mtakatifu. Unahitaji kuwa mtakatifu ngazi ya pili kwa sababu karama au kipawa kipo cha kukufanya kuwa mtakatifu. Lakini unahitaji kuwa mtakatifu ngazi ya tatu kwa utashi, kwa maamuzi, kuamua ya kwamba mimi nitakuwa mtakatifu, sitamtenda Mungu dhambi. Unaamua. Dhambi itakapokuja ikigonga mlangoni, usikie sauti ile ya Mungu akimwambia Kaini, dhambi hii mlangoni na inakuvizia, sharti uishinde. Na unaambia mimi sitatenda dhambi. Uamuzi, utashi. Haleluya. Ayubu sura 31 mstari wa kwanza na kuendelea, Ayubu anasema nimefanya agano na macho yangu. Nimefanya agano na macho yangu ya kwamba sitamtazama mwanamke kwa kumtamani. Nimefanya agano, uamuzi ya kwamba okay, nitamtazama mwanamke lakini sitaruhusu macho yangu kutamani. Haleluya. Na anasema mambo magumu pale chini, anajifungia kwamba ikiwa nimezini na mke wa jirani yangu. Angalia vitu anasema vigumu sana anavyovizungumza, lakini anachotafuta ni nini? Kuweka agano, uamuzi ya kwamba sitaanguka kwenye dhambi ya uzinzi, sitamtenda Mungu dhambi, nimefanya agano na macho yangu. Sura ya 6 wa Korintho wa kwanza mstari wa 18, Paulo anasema ikimbieni zinaa. Kimbia ni uamuzi. Uamuzi. Sura ya 10 hiyo hiyo wa Korintho wa kwanza mstari wa 14 anasema ikimbieni ibada ya sanamu.
Kimbia ni uamuzi. Ni uamuzi. Kwa hiyo unaamua ya kwamba mimi sitafanya kitu fulani. Mimi sitafanya kitu fulani. Uamuzi. Sura ya 9 Wakorintho wa kwanza hiyo mstari wa 27, Paulo anasema ninautesa mwili wangu. Ninautesa mwili wangu ili ninapohubiriwa wengine mimi nisije nikawa mtu wa kukataliwa. Ninautesa. I beat my body. Neno la Kiingereza ni kama ninaupiga piga mwili wangu kila siku. Kwa nini? Ili nisije nikahubiri wengine nikawa mtu wa kukataliwa. Uamuzi. Maana yake haitakuwa vyepesi, lakini unahitaji kuamua. Hata pale ambapo mwili unapiga kelele, unalalamika, unasema nimeamua ya kwamba nitakuwa mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Sura ya 15 wa Korintho wa kwanza hiyo hiyo, Paulo anatuambia nafikiri mstari wa 31 ya kwamba nimeamua kuku kujisifu kwangu, kwa huku kujisifu kwangu nimeamua mimi Paulo nitakufa kila siku. Sasa unaweza usimuelewe, lakini unajua moja ya mtu aliyeanza kwa majigambo na kujisifu sana alikuwa ni Paulo. Alivyotokewa na Yesu akaingizwa kwenye huduma. Angalia, alianza kwa kujigamba sana. Akasema katika mitume wote wa Mungu ambao wamenitangulia mimi ni bora kuliko wao wote. Anasema kwa nini? Kwa sababu mimi injili niliyofundishwa sikufundishwa tu na wanadamu, nimeanza kufundishwa na Yesu mwenyewe. Kwa hiyo akajiona ni mkuu, mwalimu aliyemfundisha mkuu wa walimu kwa kipindi hicho wa Torati. Akasema mimi ni bora kuliko wanafunzi wote walionitangulia. Baada ya muda akaanza kutiishwa, akagundua kumbe neema nilionayo katika Kristo mimi ni mmoja wa wale wa mitume wengine 12. Hamna kitu ambacho nimewazidi. Angalia progression. Baada ya muda Paulo anasema mimi ni mdogo kuliko mitume wote. Nini kimetokea? Kujitiisha, kuamua kujishusha na kujitiisha ili aendelee kuwa mtakatifu. Wewe pia unahitaji kuwa hivyo kama unahitaji mbingu zako kuwa wazi katika jina la Yesu. Unapotoa sadaka, usitake hiyo sadaka iwe ni tanzi kwa watumishi. Toa kwa sababu unajua ni wajibu kutoa. Watu wakikusifia unatoa sana, wewe mwambie ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mwambie ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Usitake kupandisha mabega basi tukunyenyekee kwa sababu ndio unatoa sana sadaka. Hautoi kwa ajili ya mchungaji, hautoi kwa ajili ya wazee, hautoi kwa ajili ya mtaa. Sadaka ni kwa Bwana. Wewe kama kuna kujisifu, Biblia inasema jisifu kwa sababu unamjua Mungu aliye hai. Hiyo ni Yeremia sura ya 9. Kama kuna kujisifu sio kwa sababu una elimu. Usiseme mimi na degree, mimi na masters, mimi na kiti changu maalum kanisani kwa sababu msomi kuliko wote. Hapo umejitangia tanzi ya kutaka kupotea. Wewe unapokuja hapa wote ni Wakristo. Na kwa sababu wote ni Wakristo, kaa kiti chochote. Fanya kama wengine wafanyavyo. Fagia kanisa kama wengine wafagiavyo. Namna hiyo vua kila ulicho nacho, acha Kristo abaki ndani yako. Haleluya. Haleluya. Watu wakija kujua ulivyo navyo washangae kwamba kumbe huyu profesa, kumbe huyu doctor, kumbe huyu ana CPA, kumbe kwa sababu umekubali vitu vyote vife abaki Kristo. Na hivyo ndivyo utakatifu unavyotunzwa. Haleluya. Haleluya. Jambo la pili ni kwambia maombi. Hakikisha unaomba. Haitoshi tu kuongea. Tungeweza kuwa na semina ya mwezi mzima na isitoshe kwa kufundisha somo la maombi. Pana mno. Pana mno. Lakini nilikwambia jana, kumbuka tuko na hali tatu. Moja, sharti uombe. Kama hauombi, hauna haja uzitakazo. Hiyo ni hali ya kwanza. Kwa hiyo kuna wengine wameamua kuwa vile walivyo kwa sababu hawaombi. Na hatuna namna ya kukusaidia. Unapenda sana kutumia watu message, niombeeni, niombeeni. Ni sahihi, lakini jukumu la kujiombea ni la kwako kwanza kabla halijawa la mtumishi. Kwa sharti uombe. Biblia inasema Yakobo 4:2, hamna kwa sababu hamuombi. Jifunze kuomba. Na hakuna anayejua kuomba kama hajifunzi kuomba. Hali ya pili ya kimaombi tulisema omba kila wakati. Hakikisha kwenye ratiba yako ya siku na muda wa maombi. Kipimo cha chini kabisa cha Mkristo wa kawaida aliyetakiwa kuishi maisha ya ushindi ni utulivu angalau wa saa moja. Haya, hakikisha una angalau saa moja kwa siku kama unataka kuishi maisha ya ushindi. Haleluya. Kiwango ambacho nguvu za giza hazitakuchezea, hautalogwa kiasara, utaishi maisha ya ushindi. Angalau lisaa kwa siku. Unaweza kuligawagawa dakika 10, dakika 15, 15, lakini uwe na vipindi vya maombi. Vipindi vya maombi. Waefeso 6:18 hiyo kila wakati. Wathesalonike wa kwanza 5:17 tulisema hali ya tatu ya kimaombi bila kukoma. Muda wote huo ukiomba, muda wote huo ukiomba, muda wote huo ukiomba. Inakusaidia sana.
Miaka fulani, huwa naukumbuka sana huu mfano. Nilikuwa na mfanyakazi wa shamba, shamba liko kule Kola. Wakati tunaanza lile shamba miaka mingi kidogo, labda miaka 13 au 12 imepita, nilikuwa na mfanyakazi wa shamba na akaugua. Alivyougua appendix, hakujua, akawa anatumia miti shamba pale, wanampa, wanamwambia sijui dingili ni nini, anatumia. Baada ya muda ikapasuka tumboni. Ilivyopasuka tumboni, asijue kwamba ni appendix imepasuka. Mimi naenda siku hiyo shamba, namkuta anaugulia ndani, anaugua, anaugulia, anaugulia ndani, niko nje namsikia. Namuuliza vipi, anasema niko fresh tu brother, niko fresh tu. Kwa hiyo nikakaa pale shamba nikamhudumia, nilivyomhudumia nikaondoka. Lakini huwa nampelekea chakula. Siku hiyo nilikuwa nimesahau kwenda na maharage. Kwa hiyo nikamwambia kesho asubuhi nitakuja nikuletee maharage. Na asubuhi nikaenda. Asubuhi huwa naamka asubuhi sana. Kwa kama saa 12 kasoro au 12 nimefika shamba. Nimefika hajasikia gari, na sio kwamba amesinzia. Nimepaki gari mpaka nashuka hajasikia. Lakini namsikia ndani anaugulia, anaugulia, anaugulia. Nilivyofika nikamwangalia, ni mtu mwenye mateso, maumivu makali. Kwa hiyo nikamwambia sikuachi, tunaenda wote hospitali. Na story ndefu kwa sababu ya muda, lakini nikaondoka naye, nikampeleka hospitali ya kwanza, wakamcheki, wakasema huyu hanywi maji ya kutosha, mpeni maji ya kutosha. Tukamnunulia madumu yale ya lita 6 12, tukamwekea chumbani anywe. Kadri anavyokunywa maji bado maumivu yako, analia, nyumba nzima tunamsikia analia. Kesho yake nikaamua kumpeleka sehemu nyingine, wakamfanya ultrasound hospitali moja ya masista, wakasema ana gesi nyingi sana tumboni, gesi nyingi sana. Kwa hiyo tumbo lake limekuwa kama kitenesi. Na unajua, wakaangalia wakasema inawezekana appendix imepasukia tumboni, hatuna uhakika. Kwa hiyo nenda kwenye vipimo vikubwa. Tukaelekezwa hospitali fulani, tukaenda na akapimwa, wakathibitisha kwamba ni appendix imepasuka tumboni. Madaktari walivyomwangalia wakasema huyu hatakiwi kucheleweshwa. Kwa hiyo foleni iliyokuwepo ya kuingia theater ikazuiliwa, aingizwe yeye kwanza theater. Akaingizwa theater saa hiyo hiyo. Walivyoenda jopo la madaktari kumpasua, walivyogusa lile tumbo lake kupasua, lilifumuka kama baluni ambalo limejazwa upepo. Theater nzima ikajaa uchafu. Kwa hiyo wakasimama ile operation kwanza, wasafishe theater. Dakika kama 10 na shangaa wametoka wote nje. Namuuliza daktari vipi, daktari vipi? Ananiambia hamna shida, kila kitu kiko sawa. Wana taaluma yao ili wasikupanikishe. Lakini ndani hali si nzuri. Ikabidi kwanza wasafishe, waendelee na operation. Ni story ndefu. Lakini kukatisha hii story, alifanyiwa operation tatu kubwa, ikiwemo ya kukatwa utumbo. Tumbo wake ukakatwa ukaunga. Operation ya tatu alilazimika wasimfunike kidonda, kwa sababu sasa wameshamshona mara mbili. Kwa hiyo akasema kitapona chenyewe. Amelazwa Mbweni sehemu fulani. Mimi naishi kipindi kile Kurasini. Baada ya muda tukagundua ndugu zake walikuwa wanashangilia na kimsingi wanataka afe kwa sababu wanasema ana mali mali. Kwa hiyo hawataki arudi kule kwetu Kibondo. Wanasema huyu acha afe. Wanaloga afe. Baada ya muda yakaanza maneno, wakasema anataka kumtoa kafara awe tajiri. Wakaanza kumsulubisha mama yangu, wanamsema, wanasema magumu. Lakini kipindi hicho nimetumia hela nyingi kumtibia, nyingi, nikikwambia utashangaa, nyingi kumtibia. Roho yangu na mimi ikaanza kuuma, nyingi, kipindi kile karibu milioni 3, nyingi. Roho yangu ikaanza kuuma, mtu namhangaikia hivi, bado nasemwa nataka kumtoa kafara. Mama ameandama, mrudishe ndugu yetu, tumtibie wenyewe, haiwezekani afanyie operation 3, hiyo sio jambo la kawaida. Kumbe nia yao wanataka watuvunje moyo, tumtoe afie njiani. Unajua, ikafika kipindi nikasema sasa nitamrudisha, tumrudishe, tumrudishe. Lakini siku nimefanya maamuzi ya kumrudisha, nikatoka Kurasini asubuhi, naenda kumwangalia kule Mbweni. Naomba muda wote. Nataka kukwambia kuomba kila wakati. Ninaomba kwenye gari, ninaomba ninalia kwenye gari, ninaomba ninalia kwenye gari. Watu wananitazama magari ya jirani wanashindwa kunielewa. Watu wa daladala wananitazama wanashindwa kunielewa. Siangalii nani ananionaje.
Nachotaka ni kwamba sina dakika moja ya kupoteza. Majirani pale Kurasini wangekuwepo wangekusimulia. Tunaomba karibu usiku kucha, karibu usiku kucha. Akikaa hospitali yule ndugu, baada ya muda anashtuka, anasema wamekuja kunichukua, wamekuja kunichukua. Alafu akisema hivyo anaita, kaka Baraka yuko wapi? Kaka Baraka yuko wapi? Napigiwa simu, ndugu yako anakuita, anasema wamekuja kumchukua. Amewekwa kwenye oxygen, lakini ikifika hiyo stage anafanya fujo, anashikwa na watu 6 7, hawezi kumkamata kwenye kitanda. Nikifika pale nikianza kuomba anafanya oh, kaka Baraka umefika. Yuko kwenye koma, lakini anajua kuna mtu amekuja. Tukaomba, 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 nikiwa barabarani naomba, nikiwa nyumbani naomba, nikiwa ofisini naomba, muda wote, chakula kiendi, hakuna kitu kinaenda. Nachomwambia Mungu, huyu hawezi kuondoka. Nikifika pale hospitali nasema hiki kitanda ni madhabahu, hii damu anaongezewa ni damu ya Yesu, hii oksijeni anapewa ni pumzi ya Roho Mtakatifu. Manesi wakatuzoea, wanasema mchungaji amekuja, mchungaji amekuja, tuombee na watu wengine. Tukaomba. Baada ya miezi mitatu akaruhusiwa kurudi nyumbani. Miezi mitatu akarudi nyumbani na kidonda chake. Habari ndefu, lakini kukuambia habari yake ni kwamba hata leo ni hai na anaendelea na kazi zake katika jina la Yesu. Walisema hawezi kufanya kazi ngumu, analima, analima mtumishi, analima, anafanya kila kazi. Na nataka nikwambie ya kwamba kuna nguvu ya kuomba kila wakati. Wewe ni vile tu watu wamekupigia mikelele, umekata tamaa, umepunguza hiyo spidi ya kuomba, kama vile hakuna jambo linafanyika. Mimi nataka nikwambie, rohoni kuna nguvu unaachilia, na hiyo inahitajika ili kuwa na kiwango cha kutosha cha kuachilia uponyaji unaotaka. Waefeso 3 mstari wa 20 anasema, na atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo yote zaidi ya yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu ifanyayo kazi ndani yetu. Maana yake maombi yako yanajibiwa si kwa nguvu iliyoko mbinguni, yanajibiwa kwa nguvu ambayo iko ndani yako, ambayo iko ndani yako. Waraka wa pili wa Petro sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 4 anasema Mungu anatutimizia ahadi zetu kwa ukuu wa uweza, kwa ukuu wa uweza wake ulioko ndani yetu, ndani yetu. Huo ukuu kitaalam neno la Kiyahudi unaitwa, kitaalam neno la Kiyahudi unaitwa dunamis, dunamis. Dunamis Kiingereza ni miracle working power, ni nguvu inayotenda miujiza. Unatengenezwa kwa mambo ya kiroho makubwa matatu. Nini? Kusoma neno la Bwana kila siku, neno la Mungu na likae kwa wingi ndani yenu. Jambo la pili, kufunga na kuomba. Namna hii haiwezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Jambo la tatu, kuomba bila kukoma. Lazima ufanye mambo matatu kutengeneza hii nguvu, na kila unavyofanya unajenga msuli wa ndani, unaachia mazingira ya kufanya maombi yako yaweze kujibiwa. Yakijibiwa uweze kupokea. Unajua inawezekana unalalamika maombi yako hayajibiwi, lakini inawezekana wewe ni kama Danieli, siku ya kwanza ulivyotia nia yako kuomba Mungu alijibu. Tatizo ni nini? Oh, mkuu wa Uajemi, mkuu wa Uyunani, wakuu wa anga wamezuia usione majibu ya maombi yako. Unahitaji nguvu kuvunja hilo anga ili majibu yako yadhihirike. And this is not a joke. This is serious business. Hii ni habari ya kuwa serious, sio habari ya utani utani. Haleluya. Haleluya. Sio habari ya utani, unahitaji kutengeneza hiyo nguvu. Nilikuwa Tabora, mtu mmoja amemsumbua sana mchungaji. Kila akihubiri watu kuokoka, yeye ndo anayepinga watu wasiokoke. Wako wawili. Siku ya siku kwenye mkutano nikaita watu wanaotaka kuokoka waje, wakatoka wa kwanza wawili. Wa kwanza mchungaji akashangaa mpaka akajificha. Akasema hawa jamaa wametoka kuokoka. Ulisikilize, ni rahisi mno kushangilia wamekuja kuokoka. Lakini nataka nikwambie, chui anaweza kubaki kuwa chui, akavaa tu ngozi ya kondoo. Kumbe mmoja wao ametumwa aje amwangushe mtumishi. Kwa hiyo wanajua kwa kawaida nikisema tuombee watu waliokoka, nikishaongoza sala ya toba na wawekea mikono. Kwa hiyo amekuja na nguvu za giza, nimwekee mikono mimi ndo nidondoke. Walivyofika mbele, kabla sijawaombea nikasikia ndani tuendelee kuabudu. Kwa hiyo nikamwambia timu tuendelee kuabudu. Tukaendelea kuabudu na nikageukia nyuma sehemu nyingine na muabudu Bwana. Alidondoka chini kama sijui mti gani ambao umekatwa. Hajaguswa na mtu. Kwa sababu huhitaji kumgusa, unahitaji tu nguvu za Mungu ziweko. Haleluya. Alianguka, Mungu akamhudumia hapo chini kwa jinsi alivyofaa. Sina hakika anaendeleaje, lakini jambo moja najua ya kwamba nguvu alizofikiria nazo, sisi tuliookoka tunazo zaidi yake.
Adui zako watakapoinuka kwa njia moja, Biblia imesema watatawanyika kwa njia saba. Haiji kwa maneno, inakuja kwa nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya! Inakuja kwa nguvu. Nikitoka Tabora njiani, naendesha gari, niko mwenyewe kwenye gari, naomba muda wote. Naweza nikaendesha gari hapa hadi Mwanza, naomba muda wote. Ghafla kitu kikaanguka kwenye kioo, kama jiwe kubwa likapiga kwenye kioo. Mpaka leo kuna alama unaweza kuiona kwenye kioo cha gari yangu. Siku chache kabla sijasafiri ilitokea tukio hilo hilo, jiwe likapiga kwenye kioo kikapasuka. Kwa hiyo nikabadilisha kile kioo kabla ya kusafiri. Kwa hiyo hata wiki haijaisha kioo kimepasuka vibaya. Natoka kule niko mwenyewe barabara ya lami peupe, hakuna gari mbele yangu, jiwe likapiga kwenye kioo kwa nguvu sijawahi kuona. Nikashtuka. Nilivyoshtuka nikaangalia, unajua nilikuwa naomba, na ukiomba namna hii amani ya Kristo ipitayo fahamu zote inakuwa ndani yako. Kwa hiyo sikushtuka kwa kuogopa, nilishtuka kwa nini kimepiga kioo. Alafu nikacheka nikaendelea kuomba. Kina alama ambayo ungetegemea kwa jinsi jiwe lilivyopiga mpaka sasa kioo chote kioo kimesambaa, lakini mpaka leo haijaongezeka hata inchi moja. Wale wenye magari mnajua vioo vinavyokuwa ikipasuka kidogo, tofauti na kile cha mwanzo. Baada ya muda fulani, kilomita kadhaa kama 100 na niko kwenye spidi naendesha gari, akaja ndege sijui ametoka wapi, akapiga tena kwenye kioo pale pale kwa kishindo labda mara 10 ya kile cha mwanzoni. Nikaona manyoya yametawanyika mbele ya kioo. Niko spidi, niko peke yangu barabarani. Nini kinatengenezwa? Hofu, uoga. Ukijifanya unaogopa, unakwepa, umeenda na maji. Unachohitaji nini? Nguvu, miracle working power, dunamis. Ili hayo yakitokea, wewe ucheke, usiwe na wasiwasi, ili ile nguvu na uwezo wa Bwana ukulinde. Moja ya adui kubwa na siri kubwa ya shetani ni kukuogopesha. Nini? Ili utunze utakatifu wako unahitaji kutokuogopa. Haleluya, haleluya, haleluya. Omba kila wakati. Hali ikiwa mbaya, usikimbilie kukata tamaa. Kimsingi nimejifunza pale ambapo ni kama unakaribia kukata tamaa, ndio ushindi uko mlango wa pili. Wewe endelea kuomba. Pale ambapo unaona ni kama mambo yaende unavyotaka, hapo ndipo unapotakiwa kuendelea kushikilia hilo wingu, kwa sababu si muda mrefu utaona mpenyo wako. Haleluya, haleluya. Ufunguo wa tatu ambao nataka tumalizie leo unaitwa zaka na dhabihu. Zaka na dhabihu ni ufunguo. Unapoadhimisha leo sikukuu yetu ya mavuno, usitoe tu kwa sababu ni utaratibu wa jumuiya, ni utaratibu wa kanisa, ni utaratibu wako umejiwekea. Toa kwa sababu unajua ni ufunguo. Toa kwa sababu unajua ni ufunguo wa kukufungulia mbingu ili uweze kufikia hazina za mbinguni. Usimwangalie mchungaji, usimwangalie mwinjilisti, usimwangalie jirani anatoaje. Ni wewe na Mungu. Angalia ya kwamba hapa kuna ufunguo nataka kuuachilia. Sasa jambo kubwa sana, ukisoma Malaki sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 12, pale utaona faida kama 7 za fungu la 10. Najua unazijua kwa sababu tunafundishana mara nyingi, lakini kuna faida kama 7. Mojawapo kupewa baraka tele. Malaki sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10. Ukisoma pale unaona kama baraka 7. Labda nikutajie haraka haraka kwa sababu sina mpango wa kutumia muda mrefu hapo. Unaweza ukaziona tu kwa kusoma ile sura ya 3 Malaki mstari wa 8. Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu. Zaka na dhabihu. Nitakwambia baadaye kidogo maana yake nini. Anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote mmelaaniwa kwa laana. Na hiyo ina maana kubwa. Laana ya zaka, mpendwa, haikai kwenye ardhi. Laana ya zaka inakaa ndani yako kama utoi sawasawa. Unajua kuna laana aina mbili ukisoma Biblia. Kuna laana ambayo inakaa kwenye ardhi ili usifanikiwe. Hiyo ni laana ya Adamu. Lakini kuna laana ya Kaini haikai kwenye ardhi, inakaa ndani yako. Kokote uendako hautafanikiwa kwa sababu una laana iko ndani yako, unatembea nayo. Ile ya Adamu, ukihama ardhi ukienda ardhi nyingine unaweza ukafanikiwa. Sasa laana ya zaka ni laana inayokaa ndani yako. Umelaaniwa, anasema ninyi na taifa hili lote, inatembea hata kwa watoto wako. Anasema leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mizabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana, asema Bwana wa majeshi. Kwa hiyo unaona faida kama saba za zaka kwenye hii mistari ya haraka haraka. Moja, Mungu anakufungulia madirisha ya mbinguni, jambo ambalo tumekuwa tukilizungumza. Zaka inafungua mbingu kwa ajili yako. Jambo la pili, unaliona silaha dhidi ya adui zako, ulinzi. Ulinzi, Biblia inasema Mungu atamteketeza alaye. Kwa hiyo kunakuwa kuna ulinzi dhidi ya adui zako. Baraka ya tatu, baraka tele, au faida ya tatu, baraka tele zinakujia. Utoshelevu. Utoshelevu, baraka tele kwa kipimo cha kujaa na kusukwasukwa. Maana yake unakuwa na utoshelevu. Sio tu unakuwa na mahitaji yako, unakuwa na ziada. Unakuwa na ziada. Faida ya nne ambayo unaiona ni ulinzi wa mazao yako au kazi ya mikono yako. Ulinzi wa mazao yako au kazi ya mikono yako. Dhabihu inafanya hiyo kazi vizuri. Kulindiwa kazi ya mikono yako. Hakuna mtu atakayefaidi kazi ya mikono yako au ujira wako. Hautapata mshahara uweke kwenye mifuko au mikono iliyotoboka toboka kama unatoa fungu la kumi. Faida ya tano, kufutwa kwa utasa katika kila eneo la maisha yako. Maana yake kila eneo la maisha yako litazaa. Kila eneo la maisha yako litazaa. Hakutakuwa na utasa. Hakutakuwa na utasa. Hakutakuwa na utasa. Na leo unavyofanya hivyo, Mungu akuondolee wa utasa katika jina la Yesu. Biashara yako izae katika jina la Yesu. Cheo ulichokisubiri kiongezwe katika jina la Yesu. Mungu akuonyeshe ya kwamba tumbo lako katika kila ulichopewa cha mafanikio ni tumbo lizaalo katika jina la Yesu. Jambo la sita au faida ya sita, Mungu anaruhusu uheri ukujie. Anasema utakuwa heri. Maana yake baraka na mafanikio viwe sehemu yako. Furaha iwe sehemu yako. Unajua Mithali anasema sura ya 10 ya kwamba baraka ya Bwana inatajirisha wala haichanganyi huzuni pamoja nayo. Kwa hiyo ukiwa heri unakuwa umebarikiwa na furaha inakuwa ni sehemu yako. Mhubiri anasema uwe na mali na ufurahie mali muda unapoishi. Na anasema kutokufurahia mali ulizonazo muda unaishi, hilo ndio baa kubwa. Kwa hiyo uwe na uheri, na hiyo ni faida ya kutoa fungu la kumi, na iwe sehemu yako katika jina la Yesu. Na Biblia inasema pamoja na hayo mambo yote, utimilifu na ukamilifu katika kila jambo. Kwa hiyo kila jambo litakamia. Biblia inasema mzabibu wako hautapukutisha maua yake kabla ya wakati wake. Kwa hiyo kila maua ya mzabibu wako yatatunzwa hata yawe tunda, na yakupe hilo tunda likufaidishe. Kukomaa na ukamilifu wa kila unachokianzisha. Kama unatoa fungu la kumi, hautaanzisha biashara ifie katikati. Kama unatoa fungu la kumi, hautapata kazi ufukuzwe kazi. Kama unatoa fungu la kumi, hautakaa miaka mingi usipandishwe cheo. Kwa wakati kila jambo litakuwa aligned ili kukufanikisha. Haleluya. Magonjwa hayatakuwa sehemu yako, ndivyo Biblia inavyosema. Utalindwa na kila aina ya uharibifu. Sasa nataka nikupe kanuni za fungu la kumi. Kuna sheria kama 11 ambazo unatakiwa kuzingatia kwenye utoaji wa fungu la kumi. Najua wengi wanajiuliza, mbona mtumishi anasema yote haya lakini mimi nimetoa fungu la kumi na siyaoni kwenye maisha yangu? Sababu ni moja kubwa. Funguo au kanuni una utaratibu wake. Ukikosea utaratibu hautakupa unachotaka. Labda uwe na master key kwa lugha ya kidunia, lakini kama ufunguo sio wa mlango wenyewe, utahangaika sana, hautafungua. Kama umegeuza ufunguo, usitegemee ufungue. Kwanza hautaingia kwenye kitasa au kwenye kufuli. Kwa hiyo unahitaji kuishi kanuni, na kanuni ndizo zinazofanya ufanikiwe. Kanuni ndizo zinafanya ufanikiwe. Kwa hiyo unahitaji kuishi kanuni, na fungu la kumi lina kanuni kama 11 kwenye Biblia. Sasa nataka niseme jambo hapa. Nasikiliza pia wahubiri wengine na mafundisho. Na moja ya mafundisho ambayo nimekuwa nikikutana nao miaka ya karibuni ni watu ambao wanafundisha ya kwamba fungu la kumi si sahihi. Na wana msingi wao. Msingi wao wanasema ni kwa sababu fungu la kumi ilikuwa ni sheria ya Musa. Na kwa sababu ilikuwa ni sheria ya Musa, sisi ambao sio wa Israeli sio sehemu ya sheria ya Musa. Sababu hiyo hiyo wanatoa pia kwa kusema amri 10 sio za kwetu, ni za wana wa Israeli. Nakubaliana nao kwa kiasi fulani, lakini napingana nao pakubwa, kwa sababu ukija kwenye fungu la kumi, si kweli ya kwamba fungu la kumi lilianza na Musa. Si kweli.
Kwa sababu mstari ule nilikusomea juzi, Mwanzo sura ya 28 kule mstari wa 20 kule mwishoni 21 22, Yakobo anaweka agano. Anasema, Bwana, ikiwa utanilinda katika njia niendeleayo, ukanibariki, unipe nguo nivae, unipe chakula nile, ndipo utakuwa Mungu wangu. Alafu anasemaje? Anasema, na katika yote utakayonipa nitakutolea fungu la 10. Musa hakuweko. Yakobo hakuwa amefundishwa na Musa kwa sababu Musa hakuweko. Kwa hiyo ukisema fungu la 10 lianza na Musa unakosea, umepotea ramani. Ukisema hatutaki kushika kwa sababu ni Torati, si sahihi, kwa sababu liko kabla ya Torati. Wasomaji wa Biblia wanajua Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17 na kuendelea. Baada ya Lutu kuwa ametekwa, Ibrahim ndugu yake Abraham kipindi hicho anapoambiwa anamfuatilia Lutu na anakwenda anamkomboa kwa mfalme wa Sodoma. Moja ya kitu mfalme wa Sodoma alimpa, akamwambia Abraham achukue hizo mali zote, chukua mali ulizozipata. Abraham akakataa. Kwa nini alikataa? Biblia inatuambia wazi ya kwamba Melkizedeki alikuwa amemtokea Abraham na akampa mkate na divai, ishara ya ushirika mtakatifu. Na alivyompa mkate na divai, Biblia inasema Abraham akampa fungu la 10 la mali zake. Kwa hiyo Abraham alitoa fungu la 10. Kama Abraham alitoa fungu la 10, kama Yakobo alimwahidi Mungu kumpa fungu la 10, kama mjukuu wa Abraham akiwa amefundishwa, lipo kabla ya Musa kuwepo. Kwa hiyo kanuni za fungu la 10 ziko kabla ya Torati. Torati imekuja kuziperfecti, kuzitimiliza, na sharti tuzizingatie. Wewe na mimi pia tunahitaji kuishi hizo kanuni kama tunataka kuona baraka ya fungu la 10. Unasema zipi? Rudi pale kwenye Malaki sura ya 3. Malaki sura ya 3 kuna maneno manne yametumika, na hayo nitayatumia kukufungulia ujue hizi kanuni na uziishi. Angalia sura ya 3 Malaki mstari wa 10, kuna maneno manne yametumika ya msingi sana, yamefunga hizi kanuni. Jambo la kwanza inasema leteni, leteni. Jambo la pili anasema zaka kamili. Kwa hiyo kuna neno leteni, achana na zaka kwa sababu tunazungumzia zaka. Kuna neno kamili. Angalia ili ifanyeje? Biblia baada ya kusema leteni zaka kamili, anasema mahala pa kupeleka, ghalani. Leteni zaka kamili ghalani. Kwa hiyo lazima ulete, lazima iwe kamili, lazima upeleke ghalani. Kwa nini? Ili kuwemo chakula cha kutosha. Sababu ya kwa nini ulete zaka inatajwa. Haya mambo manne yamefunga msingi wa baraka yako na ufunguo wa zaka na dhabihu kwenye maisha yako. Namna unavyoleta, ukamilifu wa zaka yako, sehemu unakotoa zaka yako, matumizi ya zaka unayotoa yanafunga baraka yako mtu mmoja mmoja na baraka yenu kama taasisi au kama mtaa. Sasa lazima uweze kutofautisha kati ya hivi vitu viwili. Nilishangaa kidogo na nikataka kufuatilia. Biblia inaposema leteni zaka na dhabihu, maana yake nini? Sasa zaka tunajua ni fungu la 10, dhabihu ni sadaka. Kwa hiyo nikataka kufuatilia ni sadaka gani nyingine iliyo ya kisheria. Kwa sababu kama hapa anasema mmeniibia zaka na dhabihu, maana yake kuna sadaka pia ya kisheria. Ukisoma Biblia utajua ziko sadaka nyingi, sadaka za amani, sadaka za upatanisho, ziko sadaka nyingi zilitolewa. Lakini nikaja kugundua kuna sadaka inaitwa malimbuko. Limbuko ni sadaka ya lazima kama ilivyo zaka. Kwa hiyo usipotoa limbuko pia umekuwa mwizi. Haleluya. Wengi tumesisitiza kwenye zaka fungu la 10, mazao yako ya kwanza, sehemu yake au yote, kadri Mungu atakavyokuongoza, ni sadaka kwa Bwana. Kwa hiyo sharti yatolewe kiutaratibu pia kama unataka baraka. Kwa nini nakwambia hili? Kwa sababu inawezekana umetoa fungu la 10 hauoni baraka iliyokamilika. Vipi kuhusu limbuko? Ezekieli sura ile ya 44, Ezekieli ile sura ya 44 mstari wa 30 anatuambia uhusiano wa zaka na limbuko. Wakati kazi ya zaka ni kufungua baraka kwenye maisha yako, limbuko ina kazi kubwa ya kukalisha hiyo zaka kwenye nyumba yako. Ezekieli sura ya 44 mstari wa 30. Ezekieli sura ya 44 mstari wa 30. Biblia nilionayo inasema hivi: na kitu cha kwanza cha malimbuko yote, cha malimbuko, limbuko, kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote. Anasisitiza mara mbili. Maana yake kama leo unatoa zaka, kama leo unaleta mavuno, tunategemea umepiga hesabu. Usitoe tu chochote ambacho kimekuja mbele yako ukakamata ukaleta. Unakuwa hujatoa kikamilifu. Lazima uwe na hesabu kwa mwaka ni nini umepata.
Kwa mwaka ni mavuno gani ulionayo? Ndio maana nasisitiza yote ya vitu vyote. Kwa hiyo tungetegemea Mkristo uwe na daftari la kuandika baraka ambazo Mungu amekupa. Haleluya. Si unaona wokovu unavyoanza kuwa mgumu? Lakini ndio sheria. Utajuaje ni ya vitu vyote kama uweke rekodi? Sasa anasema ya vitu vyote. Anasema na kila toleo la kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Nitakwambia maana yake nini. Alafu angalia. Anasema tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi. Angalia sababu. Neno ili maana yake ninasema sababu mbele yake. Kwa nini utoe limbuko? Ili sababu ukalishe, ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Kwa hiyo kazi ya fungu la kumi kukufungulia mbingu, baraka tele ikuijie. Kazi ya limbuko ni sumaku ya kukalisha hiyo baraka juu ya nyumba yako. Maana yake ukitoa fungu la kumi hautoi limbuko, unaachia mlango wa fungu lako la kumi na baraka ilizoachia kuibiwa. Kitakachokalisha hizo baraka zisiondoke, limbuko. Kila ongezeko la mshahara unalopata utoe sadaka ya limbuko. Kila mazao mapya yanavyokuja utoe sadaka ya limbuko. Kwa hiyo limbuko na zaka ni sadaka za lazima kibiblia, unahitaji kuziishi. Sasa turudi kwenye yale maneno manne niliyokuambia. Neno la kwanza ni agizo linalosema leteni. Na nimejifunza kwenye hii kuna sheria tatu kubwa. Leteni imebeba sheria tatu kubwa. Biblia inavyoagiza leteni zaka kamili. Neno leteni, sheria yake ya kwanza unaliona liko katika wingi. Maana yake kila muamini anatakiwa kutoa zaka na dhabihu. Kila mmoja. Ndio maana imesema leteni, kila mmoja. Na nikisema kila mmoja, kila muamini, siwatoi watumishi wa Bwana. Watumishi wa Bwana ikiwepo wa madhabahuni, nao wanatakiwa kutoa fungu la kumi. Maana kuna watu watoe fungu la kumi wanasema sisi ni makuhani. Sheria ni kwamba kila muumini sharti atoe fungu la kumi. Sheria ya pili kwenye leteni, makuhani pia nao watoe. Na unajua kama makuhani hawatoi, wamefungia milango waumini kutoa. Kwa sababu waumini wako vile au makuhani wako vile waumini wao walivyo. Kwa hiyo makuhani wanatakiwa kuwa lango la kutoa zaka na dhabihu. Hiyo ni sheria ya pili ya leteni. Kila muumini. Sheria ya pili, makuhani wote watoe. Sheria ya tatu, watoto wadogo pia wanatakiwa kutolewa zaka na dhabihu. Hii najua itakushangaza, lakini ndivyo maandiko yanavyosema. Nakusomea mistari michache sababu ya muda. Ile Hesabu sura ya 18 mstari wa 26, Biblia inasema namna hii. Hesabu sura ya 18 mstari wa 26. Nataka nikupe maandiko kwenye hizi sheria tatu zimezofungwa kwenye kanuni moja ya leteni. Hesabu sura ile ya 18, sura ya 18 mstari wa 26. Angalia Biblia inavyosema. Biblia inasema namna hii, 18:26 Hesabu anasema, tena utanena na Walawi na kuwaambia, hapo mtakapoitoa zaka mkononi mwa wana wa Israeli niliyowapa ninyi kutoka kwao kuwa urithi wenu. Yaani makuhani na Walawi wamepewa zaka kuwa urithi wao. Agizo la Biblia inasema mtakapoitoa hiyo zaka ambayo nimewapa kuwa urithi wenu, angalia utaratibu, ndipo mtakaposogeza sadaka ya kuinuliwa kwa Bwana katika hiyo zaka. Wamepewa Walawi, wamepewa makuhani. Inasema nao watakapoipokea wasogeze sadaka ya kuinuliwa katika hiyo. Alafu angalia sababu, iwe zaka katika hiyo zaka. Haujasikia Biblia imesema ili hii sadaka iwe zaka katika hiyo zaka. Wanachopokea Walawi na makuhani ni nini? Zaka. Kwa sababu wamepokea zaka, nao wasogeze sadaka ya zaka kutoka katika zaka. Kwa hiyo zaka wanazopokewa sharti nazo zitolewe zaka. Maana hakuna mtu hataki kuacha kutoa. Haleluya. Angalia Nehemia sura ya 10 mstari wa 28 wa 38. Nehemia sura ya 10 mstari wa 38. Naye anatuambia jambo hilo hilo. Nehemia sura ile ya 10 mstari wa 38. Biblia inasema namna hii: naye kuhani mwana wa Haruni atakuwako pamoja na Walawi watoapo zaka Walawi. Anasema nao Walawi wataipandisha zaka ya hizo zaka nyumbani kwa Mungu wetu. Kwa hiyo kuna zaka ya zaka.
Kuna zaka inayotolewa kutoka katika zaka iliyotolewa. Nani anayepewa zaka? Walawi, makuhani, nao wataipandisha hiyo zaka ya zaka. Sharti waipandishe kwenye nyumba ya Mungu wetu vyumbani. Kwa hiyo kuna zaka ya zaka. Maana yake makuhani nao sharti watoe. Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 32 pia inatuambia jambo hilo hilo. Ukisoma Waebrania sura ya 7 mstari wa 9, watoto pia wanatakiwa kutolewa fungu la 10. Kwenye matumizi unayowapa watoto wako, hiyo inakuwa ni fedha yao halali. Unahitaji kutoa fungu la 10. Waebrania sura ya 7 ule mstari wa 9 na wa 10 imetuambia jambo hilo kwa uwazi kabisa. Mstari wa 9 na wa 10 Waebrania sura ya 7 anasema, tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Lawi ni mjukuu wa mbali toka kwa Ibrahim. Biblia inasema Lawi naye anahesabiwa ya kwamba alitoa fungu la 10 kwa sababu alikuwa viunoni mwa Ibrahimu. Hata Lawi naye apokee sehemu ya ile 10 alitoa sehemu ya 10. Unaona pia watumishi wanatakiwa kutoa zaka. Wanaopokea sehemu ya 10 nao walitoa sehemu ya 10, kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki, Mwanzo sura ya 14 alipokutana naye. Maana yake unapotoa zaka si kwa ajili yako. Ukiwa mbinafsi wa kutoa zaka, umefungia watoto wako walioko viunoni mwako nao wasipate baraka ya Bwana. Ndio maana unahitaji kutoa zaka, kwa sababu unahitaji mbingu zako ziwe wazi. Unashangaa watoto wako hawaendi vizuri, unajiuliza kwa nini? Ni kwa sababu hauko mwaminifu kwenye zaka. Biblia inasema Lawi aliyokuwa kwenye viuno vya Ibrahimu naye alihesabiwa ya kwamba ametoa zaka. Kwa nini? Alikuwa viunoni kwa babu yake. Maana yake zaka inaathiri vizazi vyako vijazo mbele. Usiache kutoa kwa sababu haumpendi mchungaji, kwa sababu sio kwa ajili yake. Usiache kutoa kwa sababu unafaidisha kanisa, sio kwa ajili ya kanisa. Ni kwa ajili yako na watoto wako. Haleluya. Haleluya. Hapo najua hamshangilii sana, lakini tusipoambiana ukweli mchungu hatutoki tulipokwama. Haleluya. Angalia kanuni ya pili. Kanuni ya pili imefungwa kwenye neno kamili. Biblia inasema leteni zaka kamili. Leteni sheria tatu. Kila muumini, makuhani nao watoe, watoto nao wahesabike wakitoa. Kamili, kamili imefunga sheria nne. Sheria nne. Zaka kamili maana yake nini? Moja, si ruhusa kugawa fungu la 10. Sharti litolewe kamili kwa ujumla. Najua tuna tabia ya wapendwa kutoa nusu nusu, kwamba fungu la 10 mshahara wangu 100,000, fungu la 10 10,000, acha leo nipeleke 5,000, hii 5,000 nitatue matatizo yangu, nitaipeleka wiki ijayo. Ni kosa. Kwa nini? Ni sheria. Fungu la 10 ni zaidi ya kiroho, ni sheria, na sheria sharti ifuatwe. Kwa hiyo hakikisha unatoa kamili, usigawegawe, toa kwa ujumla. Hiyo ni sheria ya kwanza. Sheria ya pili, kamili sharti itolewe kwa wakati bila kucheleweshwa. Sharti itolewe kwa wakati. Kama unapata kipato chako kwa mwezi, toa kila mwezi. Kama unapata kwa wiki, kila wiki. Kama unapata kila siku, kila siku. Toa kwa wakati. Kama mmejiwekea utaratibu kama mtaa, kila mwezi, toa kila mwezi. Sharti utoe bila kuchelewa. Sheria ya nne unayoiona kwenye neno kamili, katika kila Mungu anachokubariki. Toa katika kila Mungu anachokubariki. Ile Ezekiel 44 tumesoma, anasema utoe limbuko ya vitu vyote, katika vitu vyote, katika kila ambacho Mungu amekubariki. Mwanzo sura ya 28 Yakobo anasema utakaponibariki katika kila utakachonipa nitakutolea fungu la 10. Katika kila utakachonipa, maana yake itolewe kwa vitu vyote, kila ambacho Mungu amepitisha. Ndio maana ni muhimu pia, kama nilivyosema, kujua baraka ambazo Mungu amekupa. Nilijifunza jambo kubwa na siachi kulisema mara zote. Watu wengi sana tunasema hatuna muda wa kusoma Biblia, hatuna muda wa kuomba, tuko busy. Na ukweli ni kwamba kuna watu wako busy zaidi yako wana muda wa kuomba. Kuna watu wako busy zaidi yako wana muda wa kusoma Biblia. Kuna watu wako busy zaidi yako wana muda wa fellowship. Kuna watu wako busy zaidi yako kila Jumapili wako kanisani. Wewe unasema umekosa muda. Roho Mtakatifu akanisemesha kipindi fulani kwa habari ya zaka kamili, akasema katika kila Mungu alichokubariki. Nini Roho Mtakatifu anakuambia? Akaniambia muda nayo ni baraka.
Kama Mungu amekupa miaka ni baraka. Kama amekupa siku ni baraka. Akikupa dakika moja kwenye saa ni baraka. Akikupa sekunde ni baraka. Wewe hujui tu, kaangalia wanaotafuta uhai ndio utajua. Lakini muda ni baraka Mungu amekupa. Maana yake nini? Kama una masaa 24 ya siku, 10% ya hayo masaa ni ya Bwana. Fanya hivyo uone kama utakosa muda wa kusoma Biblia. Kama unaweza kukaa masaa 8 kazini, masaa mawili nafikiri kama na robo au dakika 20 ndio 10% ya masaa 24. Kwa nini huo muda wa Bwana unautumia kwa kazi zako binafsi? Ukiweza kwenda namna hiyo utasoma muda wa kutosha neno. Ukiweza kwenda namna hiyo utasoma, utakuwa na muda wa kutosha angalau lisali moja tuliyosema. Nilikuwa nahangaika nini? Nilikuwa najaribu, mtu mmoja amenifundisha angalau kwa mwaka mmoja nisome Biblia mara moja. Kwa hiyo najaribu kusoma Biblia mara moja kwa miaka kama mitatu inanishinda. Mambo ya dunia ni mengi, niko busy nashindwa. Kwa hiyo nikaamua kumwomba Mungu, nampataje hekima ya kusoma Biblia? Moja ya hekima nikapewa kuchukua sura zote za Biblia na kuzigawa kwa siku za mwaka. Kwa hiyo nikagundua ukisoma sura 6 kila siku mpaka mwisho wa mwezi wa 9 umemaliza Biblia. Nilijistretch kidogo ili nisifike mwezi wa 12. Ikitokea kuna siku sijasoma basi angalau niwe na miezi mitatu ya kumalizia. Kwa hiyo chapter 6. Ukisoma sura 6 kila siku kwa kutulia utagundua ni karibu lisaa umemaliza. Kwa kutulia, kwa kujifunza, kwa mtu kama mimi ambaye nataka kujifunza ili nikufundishe. Wakati mwingine sura nzima nakaa masaa 2 kabisa. Kwa hiyo muda ukawa ni changamoto. Mungu aliponisemesha hili nikaanza kulifanyia kazi. Nilivyoanza kutenga huo muda, kwa mara ya kwanza nikamaliza Biblia mara 2 kwa mwaka. Mara 2, Mwanzo hadi Ufunuo ikaisha, nikarudia tena Mwanzo hadi Ufunuo ikaisha. Kwa hiyo toka kipindi hicho miaka karibu 7 sijaacha, nasoma Biblia yangu angalau mara 2 kwa mwaka kwa uchache. Mara nyingine narudia Agano Jipya, lakini nasoma mara 2. Mwaka huu umekuwa bize sana, lakini nikupe tu neno la kusaidia, itakusaidia. Katika ubize wote nilishamaliza mara ya kwanza mpaka mwezi wa 6, na saizi niko kitabu cha Danieli. Na unajua ukifika Danieli unajua ni mteremko. Agano la Kale ni kama limeisha. Ndani ya wiki moja tu unamaliza. Agano Jipya unahitaji wiki 2 tu ukiwa serious kumaliza. Kwa hiyo kabla ya mwisho wa mwaka nitakuwa nimemaliza tena mara 2 Biblia. Wewe una nini kinakufanya usisome Biblia? Uko busy na kitu gani kinakufanya usiwe na muda wa maombi? Unahitaji kutenga fungu la 10 katika kila Mungu alichokubariki, ikiwemo muda ambao Mungu amekupa. Haleluya. Sheria ya 4 kwenye neno kamili. Sheria ya 4 kwenye neno kamili ni kama ukichelewesha. Kwa sababu tumesema labda lazima utoe kwa muda. Biblia ni ajabu sana. Imefanya na mlango wa kutokea. Ikitokea umechelewesha fungu la 10, principally, kimsingi umepoteza baraka ya fungu la 10. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye muda wote ni wa rehema na anatupa rehema. Mungu akafanya sheria nyingine. Ukitaka kukomboa fungu la 10 ambalo limeharibika kwa sababu ya kanuni ya kwanza au ya pili au ya tatu, Biblia inasemaje? Kama umelichelewesha, ongeza sehemu ya 5. Hujaona huo mstari? Kuna adhabu ya kuchelewesha fungu la 10 kama bado unataka baraka ya fungu la 10. Na si adhabu kimsingi, ni neema ya kukusaidia ili bado upate baraka ya fungu la 10. Mambo ya Walawi sura ya 27. Mambo ya Walawi sura ya 27 mstari wa 30 hadi 31, Biblia inatuambia namna hii: ikiwa umechelewesha fungu la 10, kwa sababu kanuni toa kwa wakati, toa kwa wakati, likichelewa bado unataka hiyo baraka. Sura ya 27 ya Mambo ya Walawi mstari wa 30 na 31, sura ya 27 Mambo ya Walawi 30 31. Tena zaka yote ya nchi, sema zaka yote, sema zaka yote, sio nusu nusu, zaka yote kamili yote, zaka yote ya nchi. Angalia, kama ni mbegu ya nchi, usiseme mimi mwaka huu sijalima. Hata mbegu ulionayo inatakiwa itolewe fungu la 10. Anasema kama ni mbegu ya nchi au kama ni matunda, sasa umelima umevuna, ya nchi ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Angalia mstari wa 31. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, kama kuna kukomboa zaka, hiyo zaka imeharibika. Kwa nini ukomboe zaka? Maana yake imepoteza sifa ya kuwa zaka. Unaipotezaje? Haujawa mwaminifu kuitoa. Umeitoa kwa kuchelewa. Umetoa nusu nusu, haujaleta kamili.
Umepeleka kwenye gara ambalo silo. Anasema ukitaka kukomboa chochote cha zaka yake, angalia, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Mwinjilisti, umeona Biblia namna hii? Biblia ni principle, ni kanuni. Azishikaye kanuni anaishi. Ukichelewesha fungu la 10, mshahara wako ni 100,000. 10,000 natakiwa ulete. Ukasema napeleka 5,000 na matatizo yangu, 5,000 nitapeleka siku nyingine, nimejikopesha. Mungu sio hasara. Kama unatoa riba kwenye vikoba, zaka pia unatakiwa utoe riba, maana ni mali ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Waumini wenzangu hampendi, ila mababa hapa wanaitikia kwa nguvu. Nyie hampendi hii, lakini ndio ukweli. Lazima ukichelewesha, Biblia inasema ukitaka liwe na baraka ile ile, ongeza sehemu yake ya tano. Maana yake chukua zaka yako 10,000, sehemu ya tano ni 1 ya 5. Wale mliokimbia hesabu, 1 ya 5 kimahesabu ni 20%. Kwa hiyo kama ulikuwa utoe 10,000, sasa unataka baraka ya fungu la 10 yako iwepo, 20% ya 10,000 ni 2,000. Leta 12,000. Simuitikie amen. Haleluya. 2,000 sehemu ya tano, 20% ni kwa ajili ya ukombozi. Ni kwa ajili ya ukombozi. Ni kwa ajili ya ukombozi. Na Biblia imeweka namna hiyo ya kwamba fedha ni moja ya ishara ya ukombozi kibiblia. Kila eneo ambalo unaona fedha ilitumika ilikuwa ni ishara ya ukombozi. Kwa hiyo unahitaji kukomboa kwa kuongeza 20%, sehemu ya tano ya hiyo zaka, ili upate faida ya zaka. Kwa hiyo ni muhimu sana utoe kwa wakati. Usipotoa kwa wakati itakugharimu zaidi kwenye fungu la 10 kama unataka baraka yake. Sheria ngapi? Sheria 4 kwenye kamili. Si ruhusa kuligawa, litoe kwa ujumla. Usiseme hii nampa mchungaji Mbago, hii 5,000 napeleka kwa kuhani na nabii ambaye ananitabiria kwenye mlima mtakatifu, kanisa linaitwa sehemu fulani. Salti uitoe kamili. Labda kama Mungu akikuelekeza, nitakwambia baadaye kidogo, kwa sababu ukisoma Kumbukumbu la Torati kuna maeneo Mungu anaweza kukuelekeza kupeleka sehemu nyingine, lakini uwe na uhakika ya kwamba Roho Mtakatifu anakusemesha. Haleluya. Angalia jambo la pili, kwa wakati bila kuchelewesha. Ukichelewesha, ongeza sehemu ya tano, 20% ya hiyo zaka. Hakikisha ni katika kila ambacho Mungu amekubariki. Angalia kanuni ya tatu, ghalani. Leteni zaka kamili ghalani. Hapo nimeshakupa sheria 7. Kanuni ya tatu ghalani ina sheria moja kubwa. Inaamua mahali unapotoa zaka. Ghala ni mahali ambapo unatakiwa kuipeleka zaka. Na kikanuni zaka na dhabihu ambayo ni limbuko inatolewa pale ambapo Mungu anajifunua kwako. Kimsingi inatolewa pale ambapo unapokea ushirika mtakatifu. Mwanzo sura ya 14 mstari ule wa 17 hadi 20 ndivyo Abrahamu alivyofanya. Kabla hajatoa fungu la 10, Melkizedeki alimpa mkate na divai. Mkate na divai ni ishara ya kupokea ushirika mtakatifu, lakini ni ishara ya mafunuo ya mwili wa Kristo na damu ya Kristo. Eneo unapolishwa neno la Mungu kiroho kila Jumapili, hapo unatakiwa kupeleka fungu la 10. Kwa hiyo peleka ghalani. Ghala ni eneo ambapo unajifunza neno la Bwana na unakula chakula cha meza ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Angalia hata Yakobo naye akasema, ukinibariki hapa nilipoweka hii nguzo patakuwa ndio nyumba ya Mungu, na hapa nitakutolea sehemu ya 10. Pale ambapo Mungu alijifunua Betheli, lijengwe hekalu, akasema nitakutolea fungu la 10. Mungu anapojifunua kwako ndipo unapotakiwa kutoa fungu la 10. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ghalani ni wapi? Unapoabudu, unapolishwa neno la Mungu kila Jumapili, hapo unatakiwa upeleke fungu la 10. Tukiwa na shida za mazishi tunamkimbilia mchungaji. Tukiwa na harusi tunamkimbilia mchungaji. Tukiwa na kipaimara mchungaji. Tukiwa na ubatizo mchungaji. Mgonjwa anaumwa usiku mchungaji. Zaka nabii na kuhani sehemu fulani. Haiendi namna hiyo.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kipaumbele kuhani wako, Mlawi wako anastahili kula zaka yako zaidi ya 100%. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kanuni ya 4, sababu. Anasema ili, sababu, neno ili kwenye ile Malaki 3 mstari wa 10, leteni zaka kamili ghalani ili, sababu ya zaka. Na hapa nafikiri kanisa tumekosea pakubwa. Na mimi kazi yangu kama mwalimu ni kuambia, alafu nyinyi mtaamua jinsi mnavyoenda. Lakini ili mambo matatu yametajwa kama sababu kusoma maandiko. Jambo la kwanza, kiwemo chakula cha kutosha. Kwa hiyo zaka ni kwa ajili ya chakula cha Walawi au makuhani. Zaka sio kwa ajili ya ujenzi wa kanisa. Limbuko sio kwa ajili ya kununua frame na aluminium za makanisa. Zaka na limbuko sio kwa ajili ya kununua gari ya mtaa. Zaka na limbuko sio kwa ajili ya kununua kiwanja cha kanisa. Zaka na limbuko ni kwa ajili ya mshahara, posho za watumishi wa madhabahuni. Watumishi wetu hawalipi mishahara miezi mitatu, miezi minne, wanakaa wananungunika, wanaugulia, wengine mpaka wamekuwa madalali. Nyie kama mchungaji wenu hajawa dalali, mshukuruni Mungu. Lakini wengine wameacha kazi za madhabahuni, wameamua kuwa madalali, wanauza magari. Ukikutana nao mjini, ukimwambia Bwana asifiwe mchungaji, anakuminya mkono, anakuambia acha acha noma, wanataka kuniharibia dili. Kwa nini? Akijulikana mchungaji na ametapeli watu, hataki ile kola, anaficha, hataki ionekane. Kwa nini tumeshindwa kuwatunza? Na tukishindwa kuwatunza kibiblia, lazima watafute familia zao zinavyoishi. Fikiri kila mtu angekuwa mwaminifu kwa hizi kanuni akaleta fungu la 10. Fikiri kila mtu angekuwa mwaminifu akaleta zaka. Fikiri ungejua kwamba haufanyi kwa sababu ya mchungaji, unafanya kwa sababu ni ufunguo, ukaleta kwa uaminifu. Hawa watumishi wa Bwana wangekuwa na utoshelevu wa chakula cha kutosha, wangekuwa na mahitaji ya kutosha ya watoto wao kwenda shule, wasome shule nzuri kama za kwetu, wangekuwa na nyumba nzuri kabla hawajastaafu, roho zao zingetulia kumtumikia Mungu vizuri na kukuhudumia vizuri. Lakini ukweli ni kwamba hatuwapi huo utulivu, ila bado tunataka mafunuo kutoka kwao. Wanasema mchungaji wetu akihubiri mimi nasinzia tu, hata hatumuelewi, bora aje mhubiri mgeni. Ni kwa sababu ana njaa, ana njaa, ana njaa, hawezi kuwa na mafunuo. Unahitaji kumlisha ili ashibe, unahitaji kumpa utoshelevu ili awe na utulivu wa akili, unahitaji kumpa utoshelevu ili akuombee. Ukweli ni kwamba hata ukimpigia simu anasema nitakuombea, lakini kata simu yako anakumbuka asubuhi ana mtoto anatakiwa kwenda shule, anadaiwa 400,000 ada, ajui ataitoa wapi. Hawezi kukuombea, atafikiri mambo ya nyumba yake, na sio kosa lake, ni kosa lako. Mpe huo utoshelevu na utulivu unaotaka, muone kama kutakuwa kuna watu wanaohitaji kwenye mtaa wenu. Nakwambia kila ukipiga simu moja atakimbia kuja. Kwa nini? Kwa sababu hana dhiki. Lakini shida ziko na lazima watatue shida zao. Hatuwapi utulivu. Sababu ili kiwemo chakula. Halmashauri ya mtaa mnaweza kuamua muendelee na utaratibu mlionao. Wengi naona zaka wanatumia kwa matumizi mengine kabisa, na ni kosa. Tukiamua kuendelea kuishi katika hilo kosa ni sawa, sio uamuzi wangu, huo ni uamuzi wenu, lakini Biblia iko wazi. Zaka, dhabihu ni kwa ajili ya Walawi, ili kiwemo chakula cha kutosha nyumbani. Angalia sheria ya pili kwenye hii sababu ni ili kwa maelezo maalum unaweza kutoa kwa watu wengine. Kwa maelezo maalum unaweza kutoa zaka na dhabihu kwa watu wengine. Kumbukumbu sura ya 14 mstari wa 28 na wa 29. Kumbukumbu sura ya 14 mstari wa 28 na 29 ni moja ya maeneo ambayo imeelekeza ya kwamba unaweza kutoa zaka kwa uongozo maalum wa Roho Mtakatifu kwa watu wengine. Na hawa ni wale watu ambao Biblia imewatambua ya kwamba tunahitaji kuwahudumia. Kumbukumbu la Torati sura ya 14 mstari wa 28 na 29. Biblia inasema kila mwaka wa tatu, angalia muda, nayo si ya kila mwaka. Kila mwaka leta madhabahuni. Alafu angalia kila baada ya miaka mitatu, maana kwa utaratibu maalum, kwa muda maalum ambao Mungu atakusemesha. Kwa hiyo haiwezi kuwa kila zaka wewe ulionayo umesemeshwa upeleke eneo jingine. Kwa Biblia imesema kila baada ya miaka mitatu, mwisho wa hiyo miaka mitatu. Angalia, Biblia inasema toa fungu la 10 lote, sio kidogo kidogo, lote la maongeo yako ya mwaka huo uliweke ndani ya malango yako. Kwa hiyo hili tumeamua tuweke ndani ya malango. Kwa nini? Angalia Kipaumbele cha kwanza bado ni kile kile. Hata hiyo zaka ya mwaka wa tatu ambayo unaambiwa usilete kanisani, weka ndani yako. Angalia kipaumbele, ili Mlawi wa kwanza, ili Mlawi kwa kuwa hana fungu la urithi pamoja nawe, alafu na mgeni, kwa hiyo wageni, alafu na yatima, alafu na wajane, mjane aliyefiwa na mmewe, walio ndani ya malango yako, na waje wale na kushiba, ili kwamba Bwana Mungu wako akubarikie katika kazi yote ya mkono wako uifanyayo. Na hilo liwe ni fungu lako katika jina la Yesu. Unavyotoa kwa uaminifu namna hii, Bwana Mungu wako afungue mbingu juu yako ili ubarikiwe katika jina la Yesu. Nataka uone kwa maelekezo maalum unaweza kumpa mjane, kwa maelekezo maalum unaweza ukampa yatima, kwa maelekezo maalum unaweza ukampa mtumishi mwingine mwenye uhitaji, lakini Mlawi asikosekane. Bado mchungaji wako, bado kuhani wako anatakiwa apate huo mgao wa fungu la 10 la huo mwaka wa tatu. Maana yake kama umeelekezwa mwezi huu upeleke fungu la 10 sehemu nyingine, hakikisha sehemu yake bado inakuja kanisani. Hauwezi kupeleka lote nje ya kanisa. Ni utaratibu, ndivyo maandiko yanavyosema. Angalia sheria ya tatu ya sababu, alafu tumalize. Sheria ya tatu ya sababu ni kwamba ukishatoa fungu la 10 hairuhusiwi. Hii ngumu, hii ngumu na hamtaipenda. Lakini kikanuni hairuhusiwi kufuatilia matumizi ya fungu la 10. Haleluya. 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 Hapo amuitikie kwa nguvu. Lakini Biblia iko wazi. Hesabu sura ya 18 mstari wa 21. Biblia inasemaje? Hesabu 18 mstari wa 21. Na wana wa Lawi nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikiao, maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Zaka yote nimewapa Lawi kuwa urithi wao. Hesabu 18:21. Nimewapa wana wa Lawi kuwa urithi wao. Zaka yote, sio nusu nusu, katika nchi yote ya Israeli ni badala ya utumishi wanaonitumikia nimewapa. Kama wamepewa kuwa urithi, maana yake ni miliki yao. Ukishatoa zaka, ukishatoa limbuko, hiyo imekoma kuwa ya kwako kama sadaka nyingine zozote. Akishapewa mchungaji ni ya kwake kwa urithi. Kwa hiyo ana ruksa kutumia kama yeye aonavyo vema, kama wewe unavyotumia hela yako ukiipata. Kwa nini wewe ukitoa zaka unataka kuanza kufuatilia mchungaji amenunua gari, mchungaji amejenga nyumba, amevaa suti mpya leo, amekula kuku leo, zaka yetu inamnenepesha, anatoka kitambi? Sio kazi yako. Kazi yako achilia, umemaliza wajibu wako. Mengine ni yeye na Mungu wake, kwa sababu hiyo ni mali ya kwake kisheria, kikanuni. Kila unapotoa zaka na kuanza kuifuatilia, unakoma Mungu kukuhudumia kwa ile zaka, na unamwacha Mungu akuache ujihudumie mwenyewe, kwa sababu ni kama una uwezo wa kujihudumia. Kwa hiyo kubali ife, kubali ife, uitoe. Na ndio maana ni mtihani mgumu, usifikiri ni mwepesi. Kwa nini? Kaangalie, Mungu anaileta kwanza kwako, alafu anataka uitoe. Maana yake nini? Maana yake hazina yako ilipo na roho yako itakuwepo, moyo wako uko hapo. Kwa hiyo ni rahisi mno kuifuatilia, kwa sababu ndio kama vile umeitolea jasho na kuona ni kama vile watumishi umewapa bure, lakini wana jasho ambalo wametoa kwa ajili yako ili upate. Mungu anawapa nchi wana wa Israeli iwe urithi wao, alafu anawaambia mkishapata hiyo nchi yote, Walawi hawana sehemu katika nchi, wagawieni. Alafu wanakatiwa maeneo kutoka kwenye ardhi ambayo mtu alishapewa amemiliki. Usifikiri ni jambo jepesi. Ni rahisi mtu kuanza kujidai, mimi nimekupa ardhi yangu, mimi nimekugawia, na Mungu anataka hicho kife ndani yako, ili unavyotoa abaki kupokea utukufu wote yeye, na ubaki kumpa Mungu heshima kwa utumishi ambao Mungu ameweka kwa watumishi wake. Na ukifika point hiyo, baraka za zaka na dhabihu zitakuwa ni dhahiri kwako. Mungu akupe nguvu na akusaidie kuziishi na kuzitimiliza hizi sheria katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, unapotoa malimbuko yako ya mwaka, unapotoa zaka yako ya mwaka, ujue ni ufunguo, na hakuna ufunguo usiwe na kanuni. Kanuni hizi 11 anza kuziishi, zikusaidie kutoa zaka yenye matunda, zaka ambayo itasababisha ulinzi kwenye familia yako, zaka ambayo itasababisha kila unalolifanya lisishie njiani, lifike mwisho, liweze kuzaa yale ambayo unategemea lizae, katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema leteni, kila mwamini alete. Leteni, kila kuhani atoe. Leteni, watoto nao watolewe. Biblia inasema zaka kamili kwa ukamilifu wake bila kuligawa. Zaka kamili ije kwa muda bila kucheleweshwa. Zaka kamili katika kila Mungu alichokupa, ikiwemo muda ambao Mungu amekupa. Zaka kamili ukichelewesha, ongeza 20% ya hilo zaka kama unataka kuikomboa. Kama hutaki kukomboa, hiyo imepotea, ni kama sadaka nyingine, haitaitwa zaka. Zaka kamili wapi? Ghalani. Ghalani sehemu gani? Unapoabudu, unapolishwa neno la Bwana, unapopokea sadaka ya shukrani, sadaka ya mwili na damu ya Kristo, pale ndipo unapotakiwa kutoa fungu lako la kumi. Ghalani, unapopata neno la Mungu kila siku kama madhabahu yako ya kila siku. Ghalani, ili nini? Chakula kwa ajili ya watumishi, kipaumbele cha kwanza. Sio ujenzi, sio maendeleo ya kanisa. Chakula kwa ajili ya watumishi, chakula kwa ajili ya wahitaji, kila baada ya muda, kadri Roho Mtakatifu anavyokusemesha. Na ukishatoa, wewe endelea kuomba kwa Bwana na kumshukuru Mungu ya kwamba umetoa, na kumwambia Bwana, Zaburi ya 20 mstari wa 3, uikumbuke dhabihu yangu, uyaone mahitaji yangu, ukanijibu sawa sawa na nilivyokutolea. Hiyo ndio kazi yako iliyobaki. Tumia hiyo Zaburi 20:3, endelea kumwambia Bwana. Actually mstari wa kwanza na kuendelea hadi ule wa 3. Wewe kazi yako ni kuendelea kusema kwa ajili ya sadaka zako. Uwe kama Kornelio, acha hiyo sadaka iendelee kusema. Unapoteza muda kuifuatilia. Huo muda omba, ombea hiyo sadaka, ombea hizo baraka za kwenye sadaka ili zije juu yako, na Mungu wa mbinguni kadri ya imani yako na utakavyoanza kutoa, akuonekanie na akuongeze katika jina la Yesu Kristo. Tunavyomaliza mwaka huu na kwenda mwaka ujao, kadri unavyojiandaa na mwaka ujao, ongezeko mara 1000. Fungu la 10 limefunga hiyo baraka ya ongezeko. Ni ufunguo wa kusababisha uongezeke. Limbuko ni ufunguo wa kukalisha hiyo baraka katika jina la Yesu Kristo. Kila utando na nguvu za giza zinazozuia na kupofusha akili yako usipate kuelewa na maandiko, kila uzito wa moyoni unaokuzuia usipate na kupokea neno hili na kutoa sawasawa na mapenzi za Bwana, uondoke kwako sasa na watoto wako na familia yako na waumini wenzako katika jina la Yesu. Malango yako ya mbinguni yawe wazi katika jina la Yesu. Upokee ongezeko katika jina la Yesu. Kila kilichozuia kisiwe sehemu yako tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Uone ongezeko na wote tuushangilie utukufu wa Bwana kwa utoshelevu wake. Mungu awabariki sana. Usiache kuja jioni, tutakuwa na kipindi kingine kizuri, tumsifu, tumwabudu Bwana, tumalize pamoja kwa ushindi jioni. Mungu awabariki sana. Amen.